Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu. Doksa, Mungu awabariki sana kwa ajili ya uimbaji, na Roho Mtakatifu pia amewaongoza kwamba kile tunacho kinena kinahusiana na ujumbe mlioimba pia kwa habari ya kurithishwa, na sina mashaka kwamba yupo Roho Mtakatifu anayetuongoza katika haya tunapokuwa kwenye kuandaa. Lakini hata wakati mwingine mnapochagua nyimbo mnashangaa, unaweza ukashangaa kwaya inasimama inaimba kila ambacho pia kinaenda kuhubiriwa. Kwa hiyo anakuwepo Roho Mtakatifu ndani ya mambo haya akiyaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuiona siku ya leo, na pia kama ambavyo mnajua kwamba wachungaji wetu wamesafiri, wako Dodoma kwa ajili ya kile kikao kinachoendelea cha baraza la waangalizi ambacho tulikuwa tunakiombea wiki nzima. Kwa hiyo kwa maombi yenu wameenda salama, na kwa msaada wa Mungu wanaendelea na vikao vema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna changamoto kidogo ya sauti huko nje, lakini sisi masikio yetu yasikilize tu kile kilichoko hapa, tusiruhusu mtawanyiko wa kile adui anachotaka kukileta. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Baba, katika jina la Kristo Yesu tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo tena. Ni siku njema ambayo imekubalika mbele za uso wako Mungu, tuwepo nyumbani mwako. Katika ratiba yako Mungu, wewe uliijua hii siku na umetupa neema ya kuwepo. Tazama watoto wako wako mahali hapa Mungu, kwa kusudi la kusikia neno lako la uzima, neno lako la kweli. Na wewe Mungu umeweka ndani ya moyo wangu na katika kinywa changu pia neno lile ambalo ninaenda kusema nao jioni ya leo. Ninaamini wewe Mungu uchunguzaye viuno, wewe ujuaye mioyo yetu, lile kusudi lililolikusudiwa litafikiwa kwa kila mmoja. Najikabidhi mikononi mwako chini ya maongozi ya Roho yako Mtakatifu, pamoja na kundi hili lililokusanyika mahali hapa. Bwana ukatuhudumie mwenyewe, Bwana ukaseme na mioyo yetu wewe mwenyewe, Bwana ukatujalie kufikiria yale uliotukusudia jioni ya leo. Katika jina la Yesu najitiisha chini ya maongozi yako, tukiomba na kuamini, amen. Asante. Tuna ujumbe unaosema ya kwamba unapookoka unakuwa mmoja wa familia ya Mungu. Ujumbe ambao tutashirikiana jioni ya leo una kichwa kinachosema kwamba unapookoka unakuwa mmoja wa familia ya Mungu. Unakuwa kati ya familia ya Mungu. Na ni vizuri tukajua ya kwamba Mungu anayo familia yake. Mungu anayo familia yake, na sisi ambao tumemkubali na kumtii tumekuwa sehemu katika ile familia yake yeye Mungu. Tumekuwa sehemu katika ile familia yake yeye Mungu. Na kwa sababu hiyo basi ni muhimu sana unapokuwa umeokoka ukafahamu wewe ni nani katika ile nafasi, wewe ni nani katika Kristo Yesu na nafasi yako ni ipi katika Kristo Yesu na yale yanayoambatana nayo. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa kwanza. Yohana Mtakatifu mlango ule wa kwanza mstari ule wa 12 na wa 13.
Na nitamwomba Vincent awe karibu anisaidie kusoma baadhi ya maandiko ambayo tutayasoma jioni ya leo. Yohana mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 12 na 13. Neno la Mungu linasema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Neno linatuambia kwamba bali wote wale waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na Biblia inatuambia kwamba hawa watoto wa Mungu hawa hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mtu, kwamba kuna mtu aliyependa kuwazaa, ila walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema kwamba sisi ni familia ya Mungu, ni kwa sababu kumbe Mungu ametoa uwezo ambao umetufanya sisi tukaumbika, tukazaliwa upya pale ambapo tulimkubali yeye na kumkiri yeye, akatukomboa, akatuleta katika familia yake na tukawa watoto wake. Kweli kuu katika somo letu tunaloliangalia jioni ya leo inasema kwamba matokeo ya wokovu kwa mtu hutokana na kujitambua kuwa yeye amekuwa kiumbe kipya katika Kristo na kwamba sasa yeye ni mwana wa Mungu na mrithi wa ahadi za Mungu. Ndio maana nimesema Doksa wametukumbusha. Doksa wametukumbusha. Nitarudia tena kweli kuu. Kweli kuu inasema kwamba matokeo ya wokovu kwa mtu hutokana na kujitambua kuwa yeye amekuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu na kwamba sasa yeye ni mwana wa Mungu. Anatambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu na kwa sababu hiyo yeye ni mrithi wa ahadi zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni mrithi wa ahadi zote za Mungu. Ahadi zote alizozisema Mungu zinakuhusu unapokuwa umeokoka. Lakini kuna mambo ya msingi hapa ambayo ni lazima tuyaangalie. Kutambua nafasi yako na wajibu unaoambatana nao humpelekea mwamini kufaulu au kufeli katika eneo hili la kuwa mtoto wa Mungu. Kutambua nafasi yako katika nafasi yako na wajibu wako unaoambatana na wokovu huu unakupelekea we mwamini kufaulu au kufeli katika eneo hili. Kwamba unaweza ukasema umeokoka lakini usipate yale matunda ya wokovu kwa sababu hujajitambua. Hujajitambua kwamba wewe ni nani katika Kristo. Na ndio maana jioni ya leo tunasema wewe na mimi ni sehemu katika familia ya Mungu. Wewe na mimi tuliomkubali Yesu tumefanyika kuwa watu kati ya watu ndani ya ile familia ya Mungu. Nitatoa mfano kidogo. Binti anapokuwa ameolewa au kijana anapokuwa ameoa, ni lazima atambue kwamba sasa mimi ni mke wa mtu. Na kijana lazima atambue kwamba sasa mimi ni mume wa mtu. Na kule kutambua kwamba sasa mimi ni mke wa mtu kunamsaidia yule binti kuweza kuyafikia yale malengo ya kuolewa kwake.
Ataishi kama mke wa mtu sasa, atatenda kama mke wa mtu, atafanya wajibu wake kwa mume wake kama mke wake na kwa familia kama anayehusika nayo. Na kijana naye anapokuwa ameoa naye atafanya vile vile kama mume. Sasa alikuwa ni single, anatoka anaenda anarudi muda anaotaka, lakini anapokuwa ameoa sasa ana wajibu wa kuishi kama mume anayetarajiwa, anapotoka kujulikana ameenda wapi na kujua kuna majukumu yanayoendelea yanayomuhusu yeye kama mume wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufaulu kwa ile ndoa au kufeli kwa ile ndoa kunatokana na wote wawili, mwanamke kutambua kwamba mimi ni mke wa mtu na kama mke wa mtu napaswa kuishije, au mimi ni mme wa mtu na kama mimi ni mme wa mtu napaswa kuishije kwenye hii familia mpya niliyoingia. Hapo ndipo tunapoweza kupata matokeo chanya au hasi kulingana na ule ufahamu. Na kwa sababu hiyo tutaangalia mambo matatu muhimu yanayoweza kutusaidia kufanikiwa kwenye hii hatua ya kuwa familia ya Mungu. Tutaangalia mambo matatu muhimu ambayo hayo yanaweza yakatusaidia kufanya vizuri katika kuingia kwenye hii familia ya Mungu. Tutaangalia jambo la kwanza, kutambua au kujitambua. Lakini tutaangalia jambo la pili ni ukiri. Ukiri au kukiri. Ukiri. Na jambo la tatu tutaangalia kuishi. Kuishi. Kuishi kile kitu ulichokitambua. Katika kile kitabu cha Warumi, katika kile kitabu cha Warumi mlango ule wa 10 mstari wa 9 na wa 10, naomba tusomee Vincent.
Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Haleluya. Tumesoma haya maandiko yanayohusiana na uthibitisho. Haya maandiko yanatuthibitishia mtu afanye nini ili aonekane ameokoka. Na maandiko yanasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza, kukiri kwa kinywa chako. Hatua ya pili inasema na kuamini moyoni ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hilo ni jambo la pili. Na tunaona lile jambo la pili ni jambo linalotoka ndani ya moyo wa mtu, kuamini moyoni. Kwa sababu kukiri wakati mwingine unaweza ukasema, ukakiri, lakini moyoni mwako umaanishi kile unachokisema. Kwa hiyo neno hapa linasema ukikiri na ukiamini kwa moyo wako. Kwa hiyo hili swala la kuamini kwa moyo ni swala linalotokana na wewe binafsi. Yaani wewe uliyekiri na kuamini kwenye moyo wako ni swala linalotokana na maamuzi yako wewe binafsi, kwamba ninamwamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa sababu yangu mimi ili niokolewe. Unafanya huo ukiri na maamuzi hayo kwenye moyo wako. Kwa hiyo matokeo yake neno la Mungu linatuambia kwamba utaokoka. Kwa hiyo swala la kuokoka linahusiana na moyo wa mtu kule ndani, kwamba ninaamini kwamba Mungu alimfufua Yesu, kwamba Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yangu, kwamba Mungu amekuja kuninunua na kuniokoa. Unapofanya maamuzi yako wewe kule ndani, ambako wewe hakuna mtu anayeweza Yaani ule ukweli wa moyo unaujua wewe kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu kukiri kwa kinywa ni kitu kingine, lakini moyoni mwako umeushika ule ushahidi moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili andiko la kukiri linatuonyesha jinsi ambavyo mtu anaianza safari yake hapo. Yaani safari yako inaanzia hapa kwenye hili andiko. Safari yako ya kuungana na familia ya Mungu, safari yako ya kuwa mtoto wa Mungu inaanzia kwenye hilo andiko la Warumi mlango wa 10 mstari ule wa 9 na wa 10. Hapo ndipo inapoanza safari yako ya kuungwa na familia ile ya Mungu na kuwa mtoto wake, kwamba utaokoka ukifanya yale maamuzi, ukikiri, ukiamini kwa moyo wako, basi utaokoka. Kwa hiyo safari inaanzia hapo. Hebu na tuangalie Efeso mlango ule wa 2 mstari ule wa 18 mpaka wa 22. Tuangalie sasa pale tayari tumeshaianza safari ya kuungana na Mungu. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 18 mpaka ule wa 22, naomba unisomee.
Efeso 2:18 mstari wa Efeso 2:18 mpaka 22. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Mungu, ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua, hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Mtume Paulo anazungumza, na alikuwa anazungumza na watu aina mbili hapa. Walikuwepo Wayahudi ambao tangu mwanzo wao walikuwa ni watu wanaosemekana kwamba ni watu wenye nuru ya kumjua Mungu, kwa sababu wao kama Wayahudi walikuwa ni taifa lililokuwa limechaguliwa na Mungu tangu mwanzo, na walikuwa ni watu wanaozijua sheria za Mungu, japokuwa walikuwa wakizikosea mara nyingi, lakini kwa namna moja au nyingine walikuwa wamezijua, na walikuwa ni watu wanaomkaribia Mungu kupitia sadaka. Lakini kulikuwa na mataifa ambao Paulo kwa msaada wa Roho Mtakatifu Mungu alimuongoza kwa mataifa kuipeleka hii habari njema kwao, kwa sababu wao walikuwa bado hawajamjua Mungu. Kwa hiyo akawaendea na wao kwa habari ya kuwahubiri habari hii. Na ndio maana anaanza kwenye ule mstari wa 18, anaanza kusema kwamba kupitia Yesu tumepata njia ya kumkaribia Mungu wote kupitia Roho Mtakatifu. Tuna haki sawa. Hapo sasa anaonyesha kwamba wale waliokuwa wakiitwa Wayahudi, waliokuwa wakijua na kuona kwamba wao wana Mungu, ni watu, ni taifa la Mungu na wengine sio. Kwa hiyo anaonyesha jinsi ambavyo wale waliokuwa ni taifa la Mungu, lakini na hawa waliokuwa hawana Mungu, kwa kupitia Kristo Yesu wamekuwa wamoja sasa katika Kristo Yesu. Wamepata njia ya kumkaribia Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo wamepata kibali, wamepata neema, wamekubalika, wamekuwa ni watu wamoja sasa katika Kristo Yesu. Haijalishi wale walikuwa ni watu waliotangulia kumjua Mungu, haijalishi kwamba wao walikuwa ni watu waliochaguliwa tangu mwanzo na walizijua sheria, lakini wanapokuja katika Kristo Yesu wanakuwa wote ni wamoja kupitia Roho Mtakatifu ambaye amewapa Haki sawa. Roho Mtakatifu amewapa haki sawa wale Wayahudi wanaokuja kwa Kristo sasa na wale wasio Wayahudi ambao ni mataifa nao wamekuja kwa Kristo, wote wana haki sawa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi wote tuliomkubali Kristo na kumkiri sasa, sisi ni familia ya Mungu. Haijalishi kwamba wewe ulitoka kwenye dini ambao wanamtaja Mungu au ulitoka kwenye dini ambayo ilikuwa haimkubali Yesu. Maana katikati yetu wapo ambao wanatoka kwenye dini ambayo inamkubali Yesu, lakini wao walikuwa hawajamkubali Yesu. Lakini kuna wengine wanatoka kwenye dini ambazo zilikuwa zinamkataa Yesu, lakini wanapokuja kwa Kristo na kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi, wanaungwa naye, wanakuwa wamoja kama familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa wamoja katika familia ile ya Mungu. Kwa hiyo kujitambua kwamba wewe ni familia ya Mungu ni muhimu sana. Unajitambua kama mtoto wa Mungu kama tulivyosoma katika kile kitabu cha Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 12 kwamba umekuwa mtoto wa Mungu. Lakini katika Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 tutaona jinsi ambavyo pia pale Mungu ametufanya sisi kuwa wapya katika yeye. Naomba tusomee. Mungu ametufanya wapya katika yeye.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni andiko maarufu sana, wengi tunalijua, hata tunaposhuhudia tunawaambia watu kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, mtu akimkubali Yesu, mtu akimkiri Yesu, imekuwa amekuwa kiumbe kipya. Kwa tunakumbushwa hapa kwamba wewe wa zamani ulikuwa na majina yako kule ulikotoka, ulikuwa na tabia zako kule ulikotoka, ulikuwa na sifa mbalimbali kule ulikotoka, lakini sasa Yesu anakutangazia upya. Yesu anakutangazia upya, na unapaswa ujione kama mpya katika Kristo Yesu. Ya kale Biblia inatuambia yamepita. Walikuita mama Chapombe, limepita. Walikuita sijui changudoa, limepita. Walikuita mwandishi wa habari, limepita. Walikuita vyovyote vile walivyoweza kukuita, yamepita. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kwa Kristo Yesu, yale ni ya kale sasa tunayaangalia nyuma, yako nyuma yetu. Tumefanyika viumbe vipya katika Kristo Yesu, tumekuwa wapya. Yale majina waliokuwa wanatuita au tuliokuwa tunajiita sasa, tunapaswa kutambua kwamba sio ya kwetu tena, hayo ni ya kale na hayahusiani na sisi, wala hayana urithi na sisi. Hakuna chochote kinachoungana na maisha yetu tena, tumeyaacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ya kale yamepita katika maisha yako. Unapokuja kwa Kristo Yesu, unatoka kwenye utawala wa mwingine, unakuja kwenye familia ya mwingine. Umerithishwa na Mungu, umekuwa mtoto wake, unaingia kwenye familia ya Mungu. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi ulikuwa nani, pengine ulikuwa mwenyekiti wa wachawi, ukija kwa Yesu hiyo imekwisha. Pengine sijui walikuita kitu gani, imekwisha. Mradi ulifanya maamuzi moyoni, maana neno linasema kwamba nakuamini moyoni. Kwa hiyo hapo ni swala la moyo wa mtu kwamba Maamuzi yalifanyika ndani ya moyo, sio ushawishi wa mtu, sio kumpendeza mtu, kwamba kuna mtu amekushuhudia sana, amekwambia okoka okoka, kwa hiyo ili nimridhishe asinisumbue, ngoja na mimi niseme nimeokoka. Hapana, maamuzi yafanyike moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya maamuzi wewe na roho yako, wewe kila kitu kimefutika, umekuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Hakuna tena kinachosalia ambacho kina haki ya kuendelea kukutawala. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu kutambua kuwa wewe ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Utu wako wa ndani umebadilishwa, umekuwa kiumbe kipya. Na kufanyika kiumbe kipya huwa kuna wajibu unaoendana nao. Kufanyika kiumbe kipya huwa kuna wajibu unaoendana na kule kufanyika kiumbe kipya. Naomba tusome Efeso mlango ule wa 4 mstari wa 20 na wa 20, tutaenda nayo mpaka labda 18, 19.
Efeso sura ya 4 mstari wa 20. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa muhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Naomba tuishie hapo. Hapa tunaona kuna wajibu ambao unaambatana na kule kufanywa kiumbe kipya. Kuna yani kule kufanywa upya sasa, kuna namna ambavyo unatakiwa uishi maisha mapya katika Kristo, kwa sababu kitendo kile cha kuokoka ni kitendo kweli cha imani na maamuzi, lakini sasa katika kuishi na kutembea na kukua kuna kuhitaji utendee kazi kile kitu ulichokipokea ili kiwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto anapozaliwa ni mtoto mchanga sana, amezaliwa, tumempokea analia, lakini swala la kunyonya ni la kwake. Huwezi ukamsaidia mtoto kunyonya. Amezaliwa hajui kitu chochote. Hata ukiamua kumlaza hapo nje utamweka, ukiamua kufanya chochote utamfanyia. Lakini ona jinsi Mungu alivyo ajabu kwamba anapozaliwa anaweza kutafuta kunyonya, anataka anyonye ili awe hai, ili aendelee kukua. Anahangaika, anapeleka kichwa huku na huku, anatafuta kunyonya ili awe hai. Kwa hiyo na sisi, na wewe na mimi, tunapokuja kwa Kristo, tunapofanyika viumbe vipya, ni lazima tunyonye ili tuwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuliishi neno ili tuwe salama. Ni lazima tuchukue lile neno, tulitafakari na kulisoma, litukuze kiroho. Kwa hiyo hii mistari ni mingi, siwezi kuizungumzia yote kwa sababu ya muda, lakini inatuonyesha maisha sasa ya mtu aliyekuja kwa Kristo, amefanyika kiumbe kipya, anavyopaswa kuenenda na anavyopaswa kuishi. Nilisema mambo matatu Jambo la kwanza ni kujitambua. Kwa hiyo kwa kifupi nimezungumza juu ya kutambua kwamba wewe sasa ni mtoto wa Mungu na vile unavyopaswa kuwa kuliishi lile neno ili uendelee kuwa salama. Jambo la pili nililosema ni ukiri. Ni ukiri au kukiri. Naomba tusome waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza na wa 3. Naomba unisomee.
Yohana wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini narudia mstari, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Asante sana. Na kila mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Hili ni tangazo. Hili ni tangazo kama nilivyosema, ukiri ni kutangaza, ni kusema, ni kuwaambia wengine kwa habari ya kile ulichokipokea. Na hili ni jambo la muhimu sana kwa mtu anapokuwa amekuja kwa Kristo, kukiri juu ya kile alichokipokea, au kutangaza au kusema au kueleza wengine juu ya kile alichokipokea. Mwandishi hapa anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana, na ndivyo tulivyo. Huyu mtu aliyeokoka anawaambia wengine, tazama ni pendo la namna gani alilonipa Mungu kwamba niitwe mtoto wake, na ndivyo nilivyo. Anathibitisha mwenyewe kwamba kweli Mungu ametoa pendo lake la ajabu kwamba niitwe mtoto wake, lakini yeye anathibitisha kwamba ndivyo nilivyo, kwamba kile neno la Mungu kinachosema ndivyo kilivyo, ni halisi, kwamba kweli mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Mkristo kukiri kwa habari ya kile Mungu alichomtendea. Anasema tazama ni pendo la namna gani. Anashangaa kwamba Mungu amempenda akamfanya kuwa mtoto wake, akamleta katika ufalme wake, akamrithisha mbingu, akamrithisha ahadi zake. Ni pendo la ajabu la mtu kuweza kumchukua mtu ambaye alikuwa kwenye matope na kumsafisha na kumleta kwenye familia yako, kumleta kwenye jamaa yako, kumleta mbinguni kwako. Na anasema amenifanya kuwa mtoto wake na ndivyo nilivyo sasa. Kwa hiyo ukiri kwa mtu aliyeokoka ni wa muhimu sana. Usipokiri utakufa. Usipotangaza habari hizi kwamba wewe sasa ni mtoto wa Mungu, utapotea, maana kile ulichokipokea hakitastawi, hakitakuwa. Kule kusema kunafanya kile ulichokipokea kikue. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kumbe ukiri ni wa muhimu. Ukiri huonyesha kwamba umejitambua. Ukiri huonyesha kwamba umejitambua. Na ndio maana huyo anasema na ndivyo tulivyo, kwamba ametambua kwamba ndivyo alivyo, kweli ni mtoto wa Mungu. Angekuwa hajatambua asingetia saini ya kusema na ndivyo tulivyo. Lakini kwa vile ametambua, Anasema na ndivyo tulivyo, kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo unapokiri inaonyesha kwamba kumbe unaelewa, unajitambua kwamba sasa wewe umekuwa mtoto wa Mungu, umekuwa mrithi wa ahadi za Mungu. Lakini ukiri unatupa au unakusaidia kutambua haki zako. Ukiri unakusaidia kutambua haki zako kutoka kwenye ile familia. Kwa hiyo unapozungumza na unaposema juu ya yale Mungu aliyokurithisha na juu ya nafasi ile uliyopewa ya kuwa mmoja wa watoto wa Mungu, inaonyesha kwamba unajua kwamba kwenye hii familia haki zangu ni zipi na zipi, ni haki zipi nilizopewa mimi kwenye hii familia. Na ndio maana ukiri unakuwa wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie maandiko machache ambayo yanatusaidia kuonyesha kwamba mtu huyu anakijua kile anachokiamini na anakiri. Filipi mlango ule wa 4 mstari ule wa 13, hatutasoma, nitasema tu. Mstari huu unasema ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni mstari ambao tunapenda kuutumia sana, kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni wakati gani unasema nayaweza mambo yote? Unajua mwenyewe kwamba unakutana na mambo gani ambayo yanakupelekea kusema au kuleta huo ukiri. Ni mambo gani au ni wakati gani unalazimika kusema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu? Huu ni ukiri wa mwamini ambao kama anajitambua kwamba yeye ni nani katika Kristo, wakati fulani kuna mambo anakutana nayo, analazimika kukoti au kunukuu huu mstari kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye. Sio kwamba naweza mwenyewe, hapana, ninaweza katika yeye anayenitia nguvu, ambaye ndiye niliyekuwa familia yake na ndiye aliyenifanya mtoto wake. Kwa hiyo ninayaweza yote katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna Zaburi ya 23 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 6, ambao ndo Zaburi yenyewe inaanza kusema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huo ni ukiri, na mtu anayejitambua anajua ni nyakati gani analazimika kuanza kuisema ile Zaburi kwenye maisha yake kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na lolote. Anapoamka asubuhi, anapolala usiku, anapokuwa kazini kwake, anapokutana na mambo magumu, anajua ni wakati gani anaileta ile Zaburi kwenye moyo wake, akiwa anasema Bwana wewe ndiye mchungaji wangu, na hapa sitapungukiwa na lolote, kwa sababu wewe unanichunga salama. Wewe unayeandaa meza mbele za watesi, unayeniandalia meza mbele za wanichukiao, mbele za wanaonidharau, mbele za wanaonikataa, mbele za wasio nikubali, unaniandalia meza mbele yao. Kuna wakati unaileta ile Zaburi kwamba Bwana wewe ndiye mchungaji wangu. Huo ni ukiri kwa Mkristo. Na huo ukiri ni wa muhimu kwa sababu unaonyesha kwamba unatambua kwamba unaye anayekuchunga, unaye anayekuongoza, unaye anayekusaidia. Hutapungukiwa na lolote kwenye maisha yako au kwenye jambo lile ambalo unakutana nalo. Hakuna litakalo kupungukia kwa sababu uko na aliye hodari wa kuchunga. Bwana Yesu asifiwe.
Uko na aliye hodari, anajua atakuongoza maeneo gani, anajua atakupitisha sehemu gani, anajua atakubeba wakati gani. Unajua hata unapotembea na mtoto mdogo, kuna wakati unafika mahali unamnyanyua, umepita kwenye kijito, umekutana labda na mawe mawe, unajua haya mawe mtoto akipita hapa atajikwaa, ataumia, ataanguka. Au kuna kijito cha maji, kwa hiyo unajua haya maji mtoto atadumbukia, ataloana, atachafuka. Kwa hiyo hapa nalazimika kumnyanyua. Kwa hiyo unamnyanyua mtoto, unamvusha, ukivuka unamweka chini, anaendelea na safari. Kwa hiyo huyo mchungaji anajua ni wakati gani akubebe, anajua ni wakati gani akushike mkono, anajua ni wakati gani akuandalie meza. Yeye ni mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ukiri wa mtu wa Mungu ambao ni wa muhimu sana. Kwa hiyo mtu aliyeokoka apaswa kutambua kwamba anaye mchungaji anayemwongoza na kamwe hatapungukiwa na jambo lolote. Hata kama majani ni makavu kiasi gani, lakini yeye ataongozwa kwenye majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Ataongozwa kwenye vijito vya maji hata kama maji yamekauka, maana yeye ni mchungaji mwema. Lakini kuna Isaya 53 mstari ule wa 4 na mstari wa 5 unazungumza kwa habari ya uponyaji. Wewe kama Mkristo na mtoto wa Mungu, ile ni ahadi ya Mungu. Hii ni mistari tu michache nataka naitaja tu, ambayo ni ya muhimu sana kwetu sisi watu tuliookoka. Ile Isaya mlango ule wa 53 na mstari ule wa 4 na wa 5, naomba usome.
Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema maneno yafuatayo: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimzania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili haya maandiko tuliyoyasoma yanaanza na kutoa uthibitisho kwamba hakika, yanaanza na kututoa mashaka. Hakika amejitwika huzuni zetu, amebeba masikitiko yetu. Yaani ni maandiko ambayo yanajitosheleza, yanathibitisha kile kilichofanyika. Kwa hiyo huu ni ukiri wangu mimi na wewe, wakati ambapo afya yangu na yako imeterereka, wakati ambapo afya yangu imepigwa, ninapokiri narudi tena kwenye haya maandiko kuona Mungu anasema kwenye kitabu chake nini kwa habari ya afya yangu. Unakutana na ili andiko linakuambia hakika, hakika ameshamaliza. Ule ukiri unatupa uhai, unatupa nguvu ya kuendelea mbele, unatuwezesha kudumu katika ahadi zile ambazo wanadoksa walizokuwa wanaimba hapa, tumerithishwa. Tumerithishwa, lakini unachukua hatua ya kurithi, unazikiri, na sio kuzikiri tu na kuziamini, au ziko tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Na tutamalizia na ile Zaburi ya 91, sitaisoma pia, lakini tunaijua kwamba hii Zaburi ni Zaburi ya ulinzi. Zaburi ya 91 na maandiko mengine mengi ambayo nisingeweza kuendelea kuyataja hapa, lakini hii ni Zaburi inayotufundisha na kutukumbusha jinsi ambavyo yeye Mungu ametuzunguka, yeye Mungu ametulinda, jinsi ambavyo yanaweza yakatokea mabaya kwa watu wengine, lakini sisi tukabaki salama.
Na kwa hiyo hatupaswi kujilinganisha na wengine. Kila mmoja anapaswa kwenda mbele za Mungu yeye kama yeye na kuamini ulinzi wa Mungu na usalama wa Mungu. Kwa hiyo ukiri ukupa nguvu na ujasiri. Ukiri ukupa nguvu na ujasiri. Pia ukiri ufanya wengine wakutambue. Ukiri ufanya wengine wakutambue, kwa sababu utakapokuwa unasema, watu wanasema huyu mtu ni mtu anayemwamini Mungu, ni mtu wa neno la Mungu. Kwa hiyo wanamtambua, wanajua huyu ni mtu wa eneo fulani na sio wa eneo fulani, kwa sababu ya ule ukiri unaotoka kwenye kinywa chako. Lakini pia ukiri unakutambulisha mbele za Mungu na mbele za shetani pia. Ukiri unakutambulisha mbele za Mungu na mbele za shetani. Kwa kifupi tumeishia hapo kwenye eneo la ukiri. Tuangalie eneo la mwisho ambalo ni kuishi kweli ya ufahamu wa kumjua Mungu. Kuishi kweli ya ufahamu wa kumjua Mungu. Nimesema mambo matatu: kujitambua, ukiri na kuishi. Kukiishi kile unachokitambua ambacho ni kweli ya ufahamu wa kumjua Mungu. Naomba utusomee Yohana mlango wa 15 mstari ule wa 4 na wa 7. Kitabu kile cha Yohana mlango wa 15 mstari ule wa 4 na wa 7.
Yohana 15 mstari wa 4 na wa 7, Biblia inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Asante sana. Tunaona maandiko haya yanajitosheleza. Mti na tawi ni kitu kimoja. Mti na tawi ni kitu kimoja. Kwa hiyo tawi linapata chakula, linapata maji kutoka kwenye mti. Hapa Mungu anasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Na tunaona jinsi ambavyo ameelezea kwenye maandiko haya kwamba tawi lolote linapojitenga na mti haliwezi kuwa hai, haliwezi kuendelea kuzaa, haliwezi kustawi, kwa sababu limejitenga na mama yake, limejitenga na uhai, limejitenga na chakula, limejitenga na maji, haliwezi kuendelea kukua. Kwa hiyo kumbe tunapata kwamba kuelewa kwamba chanzo cha uhai wetu ni neno la Mungu. Na tunapo alichukua lile neno la Mungu, hilo ndilo linalotuwezesha kuthibitika katika Mungu. Chanzo cha ustawi wetu ni kulichukua lile neno na kuliishi. Kuliishi neno la Mungu ndiko kunakofanya sisi tuendelee kuwa tawi bora na tawi linalozaa na tawi linalostawi. Huko ndiko kwenye chanzo cha uzima na uhai. Kwa hiyo tukijitenga na Mungu tunakuwa tumejitenga na uhai, tumejitenga na uzima, tumejitenga na kile kinachotulisha ili tuendelee kuwa salama. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaelewa kwamba Tunapokuja kwa Kristo, ambapo tumekuwa watu wa familia ya Mungu, kwenye hiyo familia ya Mungu kanuni inayofanya watu wadumu ni neno la Mungu. Hiyo ndio kanuni inayofanya watu wadumu kwenye familia ya Mungu, ni kulichukua neno la mwenye nyumba, neno la mwenye nyumba ambaye ndiye Mungu. Huwezi kwenda kwenye familia au umekaribishwa kwenye familia alafu wewe ukaishi kama unavyotaka kinyume na huyo baba mwenye nyumba. Huyo baba hata kuacha salama, hata kuacha uendelee kuishi kwenye nyumba yake salama kama usikii au utendi yale ambayo yeye mwenye nyumba anakuelekeza au matakwa yake anayoyataka. Kwa hiyo neno linatufundisha kwamba tukae ndani ya Mungu ili tuwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Warumi mlango ule wa 12 mstari wa kwanza na wa pili tutamalizia hapo.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Mstari wa
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Asante. Basi haya ni maandiko yanayoendelea kutufundisha kwa habari ya kuitoa miili yetu iwe ibada yenye maana mbele za Mungu. Tunaweza tukawa tumesema tumeokoka, lakini hatuko tayari kujitoa kwa Mungu. Lakini ushauri wa neno la Mungu ni kwamba tu ibada yenye maana, ibada yenye kibali, ibada ambayo Mungu anaiangalia ni ile ibada ya mtu ambaye amejitoa dhabihu kwake yeye Mungu. Yule mtu aliyejitoa dhabihu na anayeishi sawasawa na neno lake ambalo tumeliangalia katika Yohana hii 15 kwamba tumeungwa naye Kristo, tumeungwa naye Mungu, tumeungwa, tuko ndani yake, na salama yetu ni kule kuendelea kudumu. Salama yetu kuendelea kubaki kwenye familia ya Mungu ni kuendelea kubaki katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusimame tuliitikie neno la Mungu.